Karibu sana katika sehemu ya 10 ya simulizi Bora Ungesema. Katika sehemu ya 9 tuliishia pale ambapo Mr. Alexandra alikuwa ameziruhusu risasi mbili kumwendea binti mrembo Charity. Lakini sasa kijana Heri akajiuliza ilikuwaje mpaka akaja kule msituni kama ataache Charity afe? Baada ya kuwazayo, mwanaume akakimbia kwa spidi ya umeme kisha akamkumbatia Charity. Sasa ile kumkumbatia tu, risasi mbili zikakita kwenye mwili wake baada ya kuzikinga kwa mgongo. Mr. Alexandra alivyoona vile akaona ni bora amalize kabisa mchezo kwa kumpiga mtu risasi ya kichwa. Sasa alipojaribu kupiga risasi hazikutoka. Toba, roho yake kumbe zilikuwa zimekwisha. Kibo. Bana, basi kilichoendelea ungana nami katika sehemu hapa ya comment kujuza. Mimi ni Director ON kutokea hapa katika studio za Simulizi Mix. Kwa nami katika sehemu hapa ya 10 ni kujuza mengi. Mtunzi akiwa ni Heri Mpiri, ukipenda mwite Silent Killer mwenyewe, yani kwamba ni muuaji wa kimya kimya. Simulizi imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment. Hakikisha umesubscribe YouTube channel ya Simulizi Mix, kwani simulizi zetu zote zinapita huko. Lakini kama unataka kuwa wa kwanza kupata simulizi na vionjo kutoka hapa Simulizi Mix au kuzipata yote kabisa, basi hakikisha kwamba una SMX app katika simu yako ya Android. Na kama unatumia iPhone basi usite kutucheki kupitia 0677 062 012. Huko pia utaweza kuhudumiwa kupata simulizi kwa haraka zaidi kutokea hapa Simulizi Mix. Twende pamoja, hii ni sehemu ya 10, tunaendelea. Mr. Alexandra hakuamini macho yake kile alichokiona, maana bastola ilikuwa inampa kiburi nayo ilimsaliti. Na mbaya zaidi alimpiga Heri risasi za mgongo, lakini mwamba hakufa. Hapo sasa Mr. Alexandra akajua kazi ndo kwanza imeanza upya, maana Heri aligeuka na yale maumivu ya risasi kisha akawa anamfuata Mr. Alexandra akiwa amechafuka kweli kweli. Mr. Alexandra alianza kutoa amri kwa vijana wake waweze kumkabili Heri kabla hajamfikia bosi wao. Vijana walianza kupambana na Heri, lakini kwa bahati mbaya kila aliyekuwa akimsogelea alipanguswa kama vumbi. Kila aliyekuwa akisogeza pua yake alikutana na pigo takatifu lililokuwa linawadondoshia katika shimo alilokuwa amechimba wenyewe. Aise, walimalizika na hapo alibaki Mr. Alexandra peke yake. Heri hakumkopesha, alimpa Mr. Alexandra vipigo vitakatifu, alimvunja vunja viungo vyote kisha akamsukumia shimoni. Heri akamfuata Charity kisha akakumbatiana kwa furaha za majonzi huku akizani kwamba amemaliza kazi. Nani kasema kwamba kazi imeisha? Mdau, huwezi kuamini. Yaani kuliibuka kikosi kipya ambacho kilikuwa ni cha siri katika kambi ile, na mbaya zaidi walikuwa na vyuma vya moto. Da, Heri alichoka. Kwa kweli hakujua namna gani angeweza kuwakabili wale watu, ukizingatia alikuwa na majeraha ya kupigwa na risasi mbili mgongoni. Charity alijua kabisa kwamba ule ndio ulikuwa mwisho wa maisha yao, hivyo akaanza kulia kwa uoga. Heri alipomwangalia Charity ndivyo alivyozidi kupata ujasiri na nguvu za kujiona kwamba bado ana kila sababu ya kuishi. Alichokifanya ni kumtuliza Charity na kumwambia kuwa asiwe na wasiwasi, ni lazima watoke salama katika msitu ule, hivyo basi akaze roho. Alichokifanya Heri ni kumshika mkono Charity na kisha akaanza kukimbia naye kabla ya wale jamaa hawajawafikia. Hawakuwa na njia nyingine ya kujitetea zaidi ya mbio. Jamaa walianza kuwafuata huku wakirusha risasi ambazo hazikufanikiwa kuwapata. Mchaka mchaka ulikolea msituni, ila kwa bahati mbaya Charity akachoka sana, na hata ule mguu wake ambao ulikuwa umeumizwa na Mr. Alexandra kule kitandani ulianza kumletea shida, na hapo akashindwa kuendelea na safari, alikaa chini kabisa. Heri, safari yangu imeishia hapa. Tafadhali nakuomba uniache hapa, wewe kimbia tu kwa maisha yako. Hapana Charity, ningetaka kuokoa maisha yangu basi nisingekuja huko msituni. Nimekuja kwa lengo la kukusaidia wewe tu, na kama nikikuacha basi hakukuwa na maana ya mimi kuja huko msituni. Mpaka hapo tulipofikia na kushukuru sana Heri. Na hata nikifa basi nitaendelea kushukuru kwa msaada ulionitendea. Naomba ukimbie. Kimbia mbali na uendelee kuishi Heri. Hapana, kukimbia na kuacha hapa peke yako siwezi. Kama kufa basi wacha tufe wote. Hautakiwi kufa Heri, maana kuna binadamu wengi wenye matatizo kama Charity bado wanahitaji msaada wako.
Heri akaona Charity anaongea sana. Alichokifanya ni kujikaza kiume na kisha kumbeba mgongoni. Mbio za marathon zikaanza tena, kwa kuwa wale jamaa bado walikuwa wanakuja. Heri alikimbia akiwa na Charity yake mgongoni. Charity aliweza kushuhudia damu zikimvuja Heri kwenye yale majeraha ya risasi alizopigwa. Alishuhudia jinsi gani mwanaume alivyohimili maumivu kwa ajili yake. Walifika sehemu ambayo Heri aliona kwamba ni nzuri kumficha Charity, kisha aanze kuwanyoosha kimya kimya wale magaidi. Patamu hapo, baraa bado zito kweli kweli. Upande wa pili, Mr. Prosen pamoja na jeshi la polisi waliendelea kufanya utafiti wao kuhusu lile suala la kutekwa kwa Charity. Licha ya kujua kambi la magaidi ambao walimteka Charity, lakini askari polisi ambao walitumwa kufuatilia lile swala hawakuthubutu kuingia katika ule msitu, maana walijua balaa lililo ndani ya ule msitu. Hivyo wakaingia zao mtaani wakizuga kwamba wanamtafuta. Mr. Paulsen alijaribu kupiga ile namba aliyokuwa amepigiwa na Mr. Alexandra ndani ya masaa 4 yaliyopita, ili ikibidi amtumie tu ile pesa na kisha aachiwe mwanae. Lakini mambo yalikuwa ni tofauti, kwani simu ile iliita pasipo kupokelewa. Mr. Paulsen alichanganyikiwa, hakuelewa afanye nini ili mwanae aweze kupona. Alizikumbuka vizuri akili za Mr. Alexandra ambaye hakuwa na utani kwenye swala la kuua mtu. Presha ilizidi kumpanda Mr. Paulsen, kwani alihisi kumpoteza mwanae wa pekee katika sayari hii ya tatu. Yote kwa yote, akawa anasubiri simu ipokelewe ili awajulishe kwamba ameridhia kutuma pesa. Upande wa tatu walionekana wanafamilia ambao walitawaliwa na huzuni na majonzi, hasasa Bi Zainab ambaye alishuhudia mwanae akifuata watu wenye silaha kali. Bi Zainab hakuamini kama mwanae Heri angeweza kujitolea maisha yake kwa ajili ya kumwokoa mtu ambaye hana hata mahusiano naye. Kwa namna wale watu walivyokuwa wanaonekana na kusifika hapa nchini, ndipo hapo Bi Zainab alipokata tamaa ya kumwona tena mwanae wa pekee. Hivi ni nani asiyezijua sifa za watu wasiojulikana hapa Tanzania? Hakuwa Bi Zainab pekee, hata Sheila naye alikuwa ni mmoja wa watu walioteseka kutokana na mapenzi aliyokuwa nayo kwa Heri. Sheila alilia sana. Alihisi pengine hatomuona tena Heri wake, lakini pia alifahamu kwamba yawezekana kulikuwa na kitu kinaendelea kati ya Heri na Charity. Sheila akaona ni bora amuulize kaka yake Jerry ili apate uhakika, maana haikuwa rahisi kwa mtu kubetia uhai wako kwa ajili ya mtu ambaye hana mahusiano naye. Hivi kaka, yule rafiki yako Charity na Heri ni wapenzi eti? Acha kuniuliza maswali ya kijinga. Heri hawezi kuwa na mwanamke kama yule hata siku moja. Ngoja nikuambie kitu sasa. Charity ndio wifi yako mtarajiwa. Imani yangu ni kuja kumuoa hapo mwakani nikishapata ajira. Eti yerewi yerewi yerewi, piga kelele kwa ajili yake wewe. Sheila hakutaka kuendelea kuuliza tena, maana Jerry alionekana kuwa na huzuni sana baada ya Heri kufuata nyuki. Mawazo ya Jerry yalikuwa ni tofauti kabisa na Sheila, vile alikuwa tofauti na Bi Zainab. Jerry yeye aliwaza kwamba kama Heri atafanikiwa kupambana na kumwokoa Charity, basi Heri ataweza kumpata Charity kwa 100%. Jerry kwa akili yake aliwaza kwamba endapo Heri akimwoa Charity, basi hiyo itakuwa ni dhambi kubwa zaidi kuwahi kutokea duniani, hivyo haitasameheka. Mtume roho yangu, ndio amekuwa hayo tena. Raiti kama Jerry angelikutana na swali ambalo lingemuuliza utovu wa nidhamu ni nini kwenye mtihani wake wa mwisho wa kuhitimu chuo, basi jibu lake lingelikuwa ni Heri kumuoa Charity. Aisee, jamaa alichafukwa baada ya kuona anaweza kumkosa Charity wake ambaye alikuwa naye karibu kwa takriban miaka 5. Kuna muda alitamani jamaa asifanikiwe kumwokoa Charity, ikiwezekana auliwe kabisa huyu bwana Heri. Haya mambo ya ajabu sana. Hebu nikukumbushe kitu kimoja mdau, kama umenifuatilia kutoka mwanzo mpaka tulipofika hapa. Hivi nakumbuka kwamba Feti alikuwa ni rafiki wa Heri dam dam toka huko primary mpaka wamefika O level. Lakini mwisho wa siku Heri kiroho safi akaamua kumpigia pasi Jerry aweze kuwa na Feti. Alifanya juu chini mpaka kumfanikishia kuwa na Feti, pamoja na kuwa alikuwa ni rafiki yake. Tena sio rafiki, ni kwamba bibi alikuwa anampenda moja kwa moja kijana Heri. Lakini Heri akavaa moyo wa chuma akampigia pasi mshikaji wake. Lakini mwisho wa siku mshikaji kampata bibie, kamtumia, kamtupa kule. Sasa leo hii bwana Jerry ana rafiki yake kipenzi Charity.
Asa yeye anaona tu jamaa akipambania kombe hapo akimpata rafiki yake basi inakuwa noma, itakuwa ni dhambi isiyosameheka. Haya bwana, ni maneno yangu hayo. Ngoja tuone nini ambacho kiliendelea upande huu, na tunarudi kule msituni bwana. Kule msituni balaa lilikuwa lishakuwa zito baada ya Heri kumficha Charity na yeye kuingia vitani, japo alikuwa na maumivu ya risasi mgongoni ambayo yalimpunguza nguvu. Uzuri ni kwamba Heri alikuwa na huko kuavizia kwa nyuma, kisha anawapiga zile sehemu nyeti ambazo mtu hushindwa kupambana baada ya kuguswa. Mmoja baada ya mwingine walizidi kunyolewa kule msituni, ila Heri hakupenda kabisa kuua. Alichokuwa anakifanya alikuwa ni kuwavunja vunja tu mikono na miguu, kisha anawaacha waendelee kuugulia maumivu. Mpaka kufikia majira ya saa 11 jioni mwanaume alimaliza kazi iliyompeleka kule msituni. Hali yake pia haikuwa nzuri, ingawa alifanikiwa kuwadhibiti wahuni wa Kibiti na kisha kumwokoa mtoto wa Mr. Paulson. Hapa namuongelea Charity. Kwa hakika Charity hakuamini kile alichokiona machoni mwake. Hakuwa na neno la kuongea kwa muda ule zaidi ya kumfuata na kumkumbatia huku akimfuta damu zilizokuwa zinamtoka kwenye paji la uso. Kilichofuata ni wao kutafuta ramani ya kutoka pale msituni na kufika barabarani. Kwa kuwa msitu ulikuwa ni mnene na mkubwa, hivyo walitembea sana bila kutokea barabarani. Lakini Mungu si Athumani, japo sijui Athumani alikuwaje mpaka tunaamini kwamba mtu yoyote yule anaweza kuwa Mungu isipokuwa Athumani tu ndo hawezi kuwa Mungu. Charity na Heri walifika barabarani huku Heri akiwa anajikongoja, na baada ya kufika wakatulia ili kusubiri msaada wa gari lije kuwachukua. Si Heri wala Charity ambaye aliwaza kuhusu usafiri ambao Heri alikuja nao ulikuwa wapi. Yaani Heri alisahau kama alikuja na gari lake kule msituni, na pia Charity hakuwaza kuhusu usafiri aliyofika nao Heri kule msituni. Da, vipigo hivi jamani, sio poa yani. Kwa hiyo Heri alijua na yeye amefika kama mateka au? Charity, ina maana mpaka sasa bado hujaamini kama nakupenda? Da, huyu jamaa jamani, anawaza mapenzi mpaka kwenye vita. Heri, kwa sasa tusiongelee hizo habari hapa, cha msingi ni kujali tu afya yako kwanza. Hebu angalia damu zinavyozidi kuvuja mwilini mwako. Charity, kwa ajili yako afya yangu sio chochote kile. Hata nikifa sasa hivi hapa nitafurahi, ili mradi uniambie tu kwamba unanipenda. Naamini nafsi yangu itapumzika kwa amani huko kabrini. Narudia tena Charity, ina maana mpaka sasa bado sijakidhi wala kufikia vigezo vya yule mwanaume unayemhitaji katika maisha yako. Heri, kwa sasa siwezi kulijibu hilo. Naomba unisamehe maana bado sijafikiria kuingia kwenye mahusiano. Kwa hiyo namaanisha unipendi? Naweza kusema hivyo kwa sasa kwa maana unanilazimisha kuongelea masuala. Hata mimi naona kwamba unipendi. Wakati wanaongea vile ndo damu zikaendelea kumvuja Heri na mwili wake ulishaanza kuathirika na sumu za zile risasi. Charity akachana kipande cha shati lake ili azuie ile jeraha lisizidi kutoa damu zaidi. Wakati anaupeleka tu mkono wake kwenye ile jeraha, Heri akaudaka ule mkono kisha akazungumza. Charity, maumivu yaliyopo ndani ya moyo wangu ni makubwa kuliko maumivu yaliyopo kwenye ile jeraha la risasi. Right, kama ungelikuwa na huruma au ungetaka kunijali basi kabla hujatuliza hayo maumivu madogo ulipaswa uyaondoe yale makubwa zaidi. Acha kuniigizia kwamba unanijali. Shukuru nimekuokoa kutoka mikononi mwa wale watu wabaya, hivyo ni ruksa sasa kila mtu apite njia yake na arudi kwao. Nenda mama, kampe moyo wako yule atakaye kujali na kujitolea maisha yake mara mbili zaidi ya vile nilivyofanya mimi. Pia nakuahidi kwamba hutoniona tena nasogea mbele yako wala kufanya chochote kile. Charity, nakutakia maisha mema. I say, mdau kapaniki wazee. Baada ya kumaliza kuongea yale, mwanaume akaanza kupiga hatua taratibu akijaribu kuondoka eneo hilo na kuelekea nje ya Dar es Salaam. Charity alimwangalia Heri akiwa anaondoka taratibu kwa mwendo wa kujivuta. Ah, wewe, nani kasema upendwe? Utaondokaje na kuniacha wakati ndo baba toto? Amini amini nawaambia, uvumilivu ulimshinda Charity wa watu. Fasta akatoka mbio na kisha akatoa bonge moja la kumbatio la mgongo huku mikono yake ikikutana mbele ya tumbo la Heri. Mchizi akahisi kapigwa na shoti ya umeme. Aliganda bila kugeuka nyuma kumtazama yule aliyekuwa amemshika. Heri, nakupenda Heri, nakupenda sana Heri, nakupenda zaidi ya sana. Tafadhali baki na mimi, nisamehe kukupa maumivu ya muda mrefu. Hakika leo umedhihirisha upendo wako wa kweli kwangu. Nimejua ni jinsi gani unanipenda kwa dhati. Kuanzia sasa hivi nipo kwa ajili ya kuyafuta maumivu yote yaliyopo ndani ya moyo wako. Kwa hakika umeniweza Heri.
Wewe ndo mwanaume ambaye nilikuwa nakusubiria siku zote. I hope you will be my eternal. Akimaanisha natumaini utakuwa wa kwanza na wa mwisho. I love you so much, Heri. Eti sijasikia vizuri. Hebu ongeza sauti kidogo bwana Charity. Oya. Wenye timu zenu hapa vipi? Sauti imefika huko au tumwambie shemeji Charity hapa ongeze kidogo? Wale timu Heri Jerry mpo? Nani kachukua kombe hapa? Dondosha mambo kwenye comment hapa. Basi ngoja tuendelee kupata utamu bwana. Hii bado ni sehemu ya 10 tu. Tunaendelea. Shemeji kasha sema. Wale timu Heri tumempata shemeji. Sasa wale timu Jerry inakuwaje huko nje? Sitaua watu hapa. Basi ngoja tuendelee. Naamini sauti inatosha na mnasikia vizuri. Tunaendelea kama ifuatavyo. Baada ya Charity kuongea maneno yale, Heri aliikamata ile mikono ya Charity kisha kaitenganisha kwa lengo la kujitoa kwenye kumbatio lile. Baada ya kujitoa, alimgeukia Charity ili aweze kuhakikisha kama yale maneno yalikuwa yanatoka kwenye mdomo wa Charity au kuna mtu mwingine ndo kayasema yale maneno. Au alihisi Sheila amekuja pale. Hayo ni maneno yangu jamani. Mara baada ya kugeuka, Heri alikutana na tabasamu murwa lenye majonzi ndani yake kutoka kwa mtoto wa kichotara Charity. Alichokifanya Heri ni kukamata mkono wa kulia wa Charity kisha akaupachika katika upande wa kushoto wa kifua chake ili Charity aweze kusikilizia mapigo ya moyo ya Heri. Wakati anafanya yote, Heri alikuwa anatoa machozi ambayo hayakujulikana yalikuwa yanasababishwa na nini, ingawa alionekana kuhisi maumivu makali ya zile risasi. Wakati anayafanya hayo, Heri alikuwa anatoa machozi ambayo haikujulikana yalikuwa yanasababishwa na nini, ingawa alionekana kuhisi maumivu makali ya zile risasi. Charity, unamaanisha una? Heri alishindwa kumalizia maneno ambayo alitaka kumwambia Charity kwa wakati ule. Pale pale alijikuta akikosa nguvu na alikwenda chini kutokana na sumu za zile risasi zilishatapakaa sana mwilini mwake. Charity alichanganyikiwa kuliko kawaida. Hakujua afanye nini ili aweze kumsaidia Heri wake. Alipiga kelele zenye vilio vya kila rangi huku akijaribu kumwamsha Heri. Pia alijaribu kumwita Heri kwa majina yote ya mahaba ili jamaa apate nguvu aweze kuamka. My dear, amka basi, jikaze jamani. Hebu fumbua macho mai wangu. Baby, si ulisema kwamba nitakuwa mama watoto wako? Sasa ukifa nitakuzaliaje watoto jamani? Amka basi mpenzi wangu. Please usiniache, nakupenda sana. Hebu fumbua macho itazame necklace na bracelet ambazo ulinipaga kama zawadi. Bado nazo mpenzi. Kwani jamaa aliamka sasa? Yaani ndo kwanza alizidi kulegea. Hali ya Heri ilizidi kuwa mbaya jamani. Mwili ulikuwa wa moto, mapigo ya moyo yakizidi kwenda spidi kuliko kawaida. Ile sauti ya Charity alikuwa anaisikia kwa mbali sana. Lakini sasa japo alikuwa alimanusura akate roho, jamaa alifumbua macho kisha akajikaza ili mradi aweze kutamka kauli yake ya mwisho kwa Charity. Heri aliinua mkono wake kisha akaanza kufuta machozi kwenye sura ya Charity. Hivi umesema unanipenda? Ndio, nakupenda sana mpenzi. Wewe ndio mume wangu wa maisha. Jikaze tuondoke ili tukafunge ndoa mpenzi. Usijali Charity, mimi siwezi kufa, na hata kama nikifa basi na furaha, lakini usiache kunikumbuka tu. Kumbuka kwamba mapenzi ya kweli ndo yalimfanya Heri afe kwa ajili yako. Baada ya kuongea maneno hayo, mchizi alikata moto kwa mara nyingine. Hapo sasa Charity ndo akazidi kuvurugwa zaidi, maana aliona anampoteza baba watoto wake mbele ya macho yake. Charity alimwamsha sana Heri, lakini mdau akakausha kama sio yeye anayeamshwa. Ah, wewe, nani kasema bae anakufa mbele ya macho yako? Subutu. Yaani hata malaika mtoa roho angekuwa anaonekana basi watu wangekubali kupigana naye kwa ajili ya kuokoa bai zao ambao siku zao zilikuwa zimetimia. Chezea uchungu wa bae wewe. Unaambiwa Charity alipata wazo kuhusu usafiri ambao Heri alikuja nao ile siku. Japo hakumuona Heri wakati anakuja, lakini aliamini kwamba lazima Heri alikuja pale kwa usafiri wake binafsi. Hapo sasa Mama Maringo Charity akaanza kutembea akifuata barabara ya kwenda Dar, huku akiangalia pembezoni mwa pori kama ataweza kuona gari. Bahati ilikuwa upande wake. Kwanza aliona gari la wale magaidi ambao walipigwa na kisha wakampa Heri siri ya ile kambi, na pia ndo gari ambalo lilitumika kumteka. Alipojaribu kuangalia zaidi, alifanikiwa kuona gari la Heri ambalo alikuwa analitumia kupiga bodaboda.
Kwa kuwa Charity alikuwa analijua hivyo, alipata kutabasamu na kisha akalisogelea, na baada ya kulifuata aligundua kwamba lilikuwa limefungwa na funguo haikuwepo. Charity alipata wazo ya kwamba Heri ndo atakuwa na ufunguo. Chapchapo akarudi pale alipolala Heri, kisha akampekua mfukoni na kisha akabahatika kukutana na funguo wa gari. Mtoto wa kike akajikaza kikike kike, kisha akawa anakimbia kulifuata gari ili awahi kuokoa maisha ya mai wake. Ingawa alikuwa na maumivu ya mguu lakini alikaza roho. Charity alifanikiwa kulitoa lile gari porini kisha akamfuata Heri alipo. Alijitahidi kumuinua na kumpandisha kwenye gari japo ilikuwa ni kazi ngumu kumpandisha peke yake. Charity aliendesha gari kama mwenda wazimu ili kuwahi katika hospitali ambayo ingelikuwa ni rahisi kupata hata huduma ya kwanza. Wakati huo mtaalamu alikuwa hajitambui kabisa na alishaanza kuota ndoto akijiona yuko mbinguni anafurahi na baba wa taifa hayati Julius Kambarage Nyerere na mzee wa kazi hayati Magufuli. Kutokana na hali ambayo alikuwa nayo Heri, Charity alijua akisema mpeleke Heri katika hospitali ya Dar es Salaam, basi mgonjwa wake lazima atafariki njiani. Hivyo basi breki yake ya kwanza ilikuwa Mkuranga. Aliwaza kuingia katika hospitali ya rufaa ya wilaya ya Mkuranga, lakini alihisi huduma ingechelewa, kwani madaktari wangelihitaji ripoti ya matibabu kutoka kituo cha polisi kwa kuwa mgonjwa amejeruhiwa na risasi za moto. Hapo Charity alipata wazo chapchap, akashuka kwenye gari ikiwa ni majira ya saa 12 jioni. Baada ya kushuka alimfuata kijana ambaye alikuwa amebeba trei la mayai, kwa maana ya kwamba alikuwa anayauza. Kaka samani, habari yako? Naomba kuuliza kama ni mwenyeji wa eneo hili. Bila samani dada, mimi nipo njema kabisa kiafya, lakini pia ni mwenyeji wa eneo hili. Okay, hivi kuna daktari maarufu sana hapa Mkuranga na ana hospitali yake ambayo inashughulikia masuala ya upasuaji? Na vipi, na unafahamu ilipo hospitali? Hapa Mkuranga dadangu kuna madaktari wawili tu ambao ni maarufu na wana hospitali zao. Kuna Dr. Juma Bakari pamoja na Dr. Filipo Tizi. Sasa sijui unazungumzia daktari gani kati yao? Huyo Dr. Bakari ndo alikuwa anamhitaji. Tafadhali naomba unieleweshe ilipo kwa hospitali yake. Okay dada, usijali. Panda gari kisha nyoosha moja kwa moja na hii barabara. Ukifika mbele utakuta kuna barabara ya vumbi inakata kushoto. Alafu pembeni kuna bodaboda. Fuata hiyo barabara ya vumbi mpaka utakapokikuta kibao upande wa kulia kimeandikwa Bakari JH Surgery Hospital. Basi hapo utakuwa umefika. Shukrani sana kaka. Mungu akubariki. Chap chap Charity alipanda gari kisha alikanyaga mafuta na kufuata maelekezo ya yule muuza mayai. Charity alifanikiwa kufika hospitali kisha manesi wakamsaidia kumshusha mgonjwa na akakimbizwa fasta kwenye chumba cha wagonjwa mahututi wanaohitaji huduma za haraka zaidi. Lakini shida ilikuja baada ya madaktari kugundua kuwa mgonjwa alipigwa na risasi. Hapo kila mtu alipata na mashaka kwa kuhisi labda walikuwa wanataka kumtibu jambazi. Madaktari wakampa jamaa huduma ya kwanza ili mgonjwa asife kwanza, halafu baada ya hapo hawakutaka kumfanyia matibabu mpaka pale watakapona ripoti ya kiserikali. Alichokifanya Charity ni kumtafuta Dr. Mkuu kisha akamalizana kikubwa zaidi kwenye masuala ya pesa, ambapo alimwahidi Dr. Mkuu kumkabidhi kiasi cha shilingi milioni 5 ili mradi jamaa apone, na pia alimhakikishia kwamba jamaa hakuwa mwizi wala jambazi. Na pia Charity aliahidi kutoa milioni 3 kwa madaktari ambao watahusika na matibabu kama heri wake atapona. Kwa hiyo jumla ilikuwa ni shilingi milioni 8 ilitakiwa igharimu matibabu. Ukweli ni kwamba Charity hakuwa na pesa kwa wakati ule, lakini pia alikuwa na namba ya babake kichwani. Alimpigia na simu ilipokelewa bila kuchelewa. Mr. Paulson hakuamini pua yake baada ya kusikia sauti ya mwanae Charity. Charity alimtoa baba yake wasiwasi kwamba yeye bado ni mzima kabisa, na pia akampa stori kwa kifupi kuhusu kile kinachoendelea. Unaambiwa damu ni nzito kuliko maji bwana. Baada ya taarifa hiyo, Mr. Paulson hakulaza damu, ingawa ilikuwa ni majira ya saa 2 usiku, ila mzee akamchukua mke wake na safari ilikuwa ni moja kwa moja kuelekea kule Mkuranga alipokuwa mtoto wao. Safari ya Mr. na Mrs. Paulson iliishia maeneo ya Mkuranga katika hospitali ya Bakari's JH Surgery Hospital. Kwa hakika wazazi hawakuamini kumuona mtoto wao kwa mara nyingine tena akiwa hai, walifurahi kuliko kawaida. Lakini pia Charity aliwaambia kwamba kijana ambaye aliokoa maisha yake ndio yule ambaye alikuwa ni mmoja mwanafamilia ya kina Jerry ambaye aliwasalimia ile siku ya mahafali. Mamake Charity alimkumbuka yule kijana kwani alishuhudia wakati Heri akiondoka kwenye ukumbi wa mahafali na kisha kufuata gari la watekaji. Charity aliweza kuelezea namna gani yule kijana alivyopambana kwa ajili yake kuokoa uhai wake Na pia hata zile risasi alipigwa kwa ajili ya kumwokoa yeye. Hapo sasa Mr. Paulsen akaona kuna kila sababu ya kufanya kitu kwa ajili ya kuokoa uhai wa Heri ili aweze kumshukuru, maana alikuwa ni mtu muhimu sana. Alichokifanya ni kuenda kuona daktari mkuu kisha akamueleza dhamira ya ujio wake pale hospitali. Japo makubaliano ya gharama za matibabu yalikuwa ni milioni 5, ila mzee akasema kama kijana atapona basi atatoa shukrani ya milioni 5 nyingine. Daktari alimtoa wasiwasi Mr. Paulsen kisha akawaambia hali ya mgonjwa haikuwa nzuri kwa kweli, ila watajitahidi kupambana kwa kadri ya uwezo ili mradi mgonjwa apone, lakini pia wasiache kumwomba Mungu ili atiwe pesa kwenye jambo lile. Kilichofuata ni kwamba Heri alifanyiwa upasuaji kwa ajili ya kutolewa zile risasi ule usiku. Japo risasi ziliondolewa, lakini hali ya mdau ilizidi kuwa mbaya kuliko kawaida. Mbaya zaidi, alipungukiwa na damu, ikabidi aongezewe damu. Nani wa kumtolea damu sasa usiku ule? Yaani kwa jinsi Charity alivyokuwa anataka uhai wa mgonjwa yule, wala hakupepesa macho kuhusu swala la damu, kwa kuwa damu yake ilikuwa ni grupu zilo, hivyo alikuwa na uwezo wa kumtolea damu mtu yoyote yule. Chap chap, madaktari walichukua vipimo vya damu kisha wakaruhusu Charity amtolee damu mgonjwa. Wazazi wa Charity walishangaa kuona jinsi gani mtoto wao anapambana kuhakikisha anaokoa uhai wa yule mdau, hivyo na wao wakaunga mkono lile swala. Ni asubuhi na mapema kabisa, ndani ya mjengo walionekana watu wakipata kifungua kinywa mezani, japo walikuwa katika hali ya simanzi. Walikuwa ni Bi Zainab, Jerry pamoja na Sheila. Wakati wanaendelea kunywa chai, ghafla ukasikika mlio wa simu. Ilikuwa ni simu ya Bi Zainab ndo ilikuwa inapigwa. Bila kuchelewa, Bi Zainab akabonyeza ile simu katika kitufe cha kijani kisha akatega masikio. What? Unasemaje? Amefariki? Saa ngapi? Oh my God. Unaambiwa kijiko chenye chakula ambacho Sheila alikuwa amekishika mkononi ili kiende mdomoni kilikuwa ni kizito, hivyo kikaenda chini. Lakini pia kikombe cha chai ambacho Jerry alikikamata nacho kilikuwa kama gunia la zege, nacho kikaenda chini. Sio hivyo tu, unadhani Bi Zainab alipata nguvu ya kushikilia ile simu? Eti mdau, ingetoka wapi hiyo nguvu wakati mtu muhimu katoweka duniani? Kibo, unadhani ni nani aliyefariki? Hebu ngoja kwanza. Basi turudi kule, ni katika Bakalis JH Hospital, wodi namba 5 ya wagonjwa mahututi, kitanda nambari A7. Alionekana mtaalamu wetu Harry akiwa bado amefumba macho. Hali yake bado iliendelea kuwa mbaya tangu afikishwe katika hospitali hiyo usiku uliopita. Harry aliongezewa damu na pia alikuwa amewekewa dripu za maji ya kutosha tangu ule usiku na mpaka kufikia ile asubuhi. Charity bado aliendelea kuwa pembeni ya mgonjwa wake huku akizidi kumwomba Mungu ili jamaa arudishe fahamu zake. Wakati huo Mr. Paulsen alishaondoka na kwenda kushughulikia swala la pesa matibabu, na pia mama yake na Charity alikwenda kufanya mpango wa chakula ili mwanae aweze kula. Wakati Charity yuko pembeni ya kitanda cha Heri, alikuja daktari kisha akamfanyia vipimo mgonjwa, alafu akamchoma sindano na mwisho kabisa akamwachia maagizo Charity kwamba drip ya maji ikiisha basi aende chumba cha daktari akampe taarifa ili aje kuweka drip nyingine. I say, Heri bado alionekana kuwa ni mzima. Sasa ile simu aliyopigiwa Bi Zainab na kupewa taarifa ya kifo ni nani aliyefariki? Patamu hapo. Hebu twendeni sawa. Mnisikilize vizuri tu. Nitawajuza nani kafariki. Kwa hakika yalikuwa ni majonzi juu ya majonzi. Yaani sherehe ya mahafali ilivurugika. Heri alipotea na hakujulikana kama amekufa au bado anaishi. Lakini kabla hawajamaliza kufuta machozi, pia inakuja taarifa eti baba mwenye nyumba Mr. Lorenzo ambaye ni baba mzazi wa Jerry na Sheila amefariki dunia katika hospitali ya taifa ya Mumbai nchini India. Si uonevu wa dau. Taarifa ile alipokea Bi Zainab kutoka kwa rafiki yake Bi Justina. Shughuli za mazishi zilipangwa kufanyika nchini Afrika Kusini ambako marehemu aliwekeza makazi yake na biashara zake licha ya kuwa na mke na watoto nchini Tanzania. Watoto wa marehemu ambao ni Jerry na Sheila walitakiwa kuhudhuria shughuli ya mazishi nchini Afrika Kusini siku iliyokuwa inafuata. Kwa hakika kipindi kile kilikuwa ni kigumu sana kwa Jerry, kwani alimpoteza baba, lakini pia hakujua hatima ya Charity wake itakuwaje. Hakujua kama atakuwa ni mzima au amekufa.
Siku ya safari ilifika na watoto wa marehemu walikwea pipa kuelekea Cape Town. Hivyo Bi Zainab alibaki mpweke pale nyumbani. Unaambiwa uchungu wa mwana aujuae mzazi. Ndivyo ilivyokuwa kwa Bi Zainab, kwani alishindwa kabisa kula vizuri chakula kutokana na kutoweka kwa mwanae. Wiki ilikatika ikiwa bado mtaalamu wetu Heri yupo hospitali na hakufanikiwa kurudishwa fahamu zake. Siku zote Charity alikuwa pembeni ya mgonjwa ili kuangalia pengine labda ataweza kutikisa japo kidole tu. Charity alikuwa anapenda kumwimbia nyimbo mgonjwa wake huku akiamini kwamba Heri anazisikia zile nyimbo. Heri babangu, hebu amka basi. Unajua jinsi gani ambavyo unahitaji kuliona tabasamu lako? Jinsi gani nahitaji kumbatio lako? Oh baby, amka basi, maana mama yako naye kakumisi. Amka sasa hivi unipige kisi. Si ndio uliniahidi kwamba utabaki na mimi milele na Mungu ndo shahidi? Oh my dear, zipo wapi zile ahadi zako? Nakumbuka ulisema popote nitakapokuwepo nawe upo. Sasa mbona leo haupo? Please my wangu, kama kweli unanipenda basi fumbua macho yako. Tumaini langu ni kwamba unasikia sauti yangu. Baada ya Charity kumaliza kuimba wimbo ule uliosindikizwa na sauti nyororo, alimsogelea mgonjwa kisha akamtandika busu kwenye paji la uso, yani busu la matumaini, huku akimtaka mgonjwa wake amke. Aisee, kuna homa zingine zinaponywa kwa kupigwa sindano, yani chum ni kisi tu mwa. Unaona bana, yani huwezi amini. Busu alilopigwa Heri lilisababisha aweze kutingisha kidole cha mkono wa kulia. Charity alishangaa kuona mgonjwa katingisha kidole kwa mara ya kwanza kabisa tangu afikishwe pale hospitali. Lakini sio hivyo tu, pia Eli aliweza kufumbua macho yake kwa mara ya kwanza kabisa. Japo macho yake yalikuwa na ukungu, ila alimtambua yule aliyekuwa mbele yake alikuwa ni Charity wake. Charity, Heri my dear, hatimaye umeamka tena. Oh my Lord, thank you for your blessing. Charity, pumzika kwanza jamani, ngoja nikuitie dokta, usiendelee kuongea please. Heri alishindwa kulitamka vizuri jina la Charity kwani sauti yake iliambatana na kikohozi cha mfululizo, pia pumzi ilikuwa imembana. Charity alichukua jukumu la kwenda katika chumba cha daktari kwa ajili ya kumpa taarifa kuhusu kuamka kwa mgonjwa. Dokta, dokta, mgonjwa ameamka, ameamka sasa hivi. Eti nini? Unasema kweli ameamka? Ndio dokta, namaanisha kwamba ameamka. Kwa hakika ashukuriwe Mwenyezi Mungu. Okay, tena basi tukamwone mgonjwa. Chap chap, dokta alichukua vifaa vyake na kisha akaongozana na Charity mpaka ward nambari 5 kitanda A7 ambako alilazwa Heri Santos de Souza. Baada ya daktari kufika, aliweza kushuhudia kwa macho yake kuwa mgonjwa akarudisha fahamu. Dokta alimuuliza Heri kuhusu maeneo ambayo alikuwa anahisi maumivu. Heri alijibu kwamba kule mgongoni ndo anapohisi maumivu na vile vile anajihisi mchovu na amekosa nguvu. Dokta alimfanyia Heri vipimo kisha akaandika zile taarifa kwenye faili la mgonjwa. Sikia binti, leo inatakiwa mgonjwa ale chakula cha kutosha kwa ajili ya kurudisha nguvu, na pia mtafutie matunda na mboga za majani ili aweze kuimarisha mwili. Sawa dokta, nitahakikisha kwamba kila kitu kinapatikana. Asante sana dokta. Okay, mimi nipo ofisini kwangu, nitakuja tena saa 7 mchana kwa ajili ya kumchoma zile sindano za kukausha jeraha. Kama itatokea dharura yote basi njoo nijulishe. Sawa dokta. Dokta aliondoka na bila kuchelewa Charity alimuaga Heri kwamba anakwenda nje kununua chakula. Heri alimruhusu Charity aende nje kwa ajili ya kununua chakula maana mgonjwa mwenyewe alikuwa na njaa ya mwendo kasi. Lakini kabla ya Charity hajafika mlangoni aliitwa na mgonjwa. Chap chap Charity akarudi kusikilizia wito wa mgonjwa wake. Dia, sasa unaondokaje hivyo? Kwa nini umesema hivyo? Naona unaondoka bila hata kunipa dawa. Sasa nikizidiwa itakuwaje? Au nataka nifete? We, unaanzaje kufa kwa mfano? Ila ni hivi, muda wa dawa ni saa 7 kamili. Daktari atakuja kukupa dawa na sindano. Ah, mimi sijamaanisha dawa hizo. Sasa unamaanisha dawa gani dia? Ile iliyonifanya nizinduke. Ipi hiyo my dear? Ni chum ni kesi. He, jamani, mbona mgonjwa umekuwa mchokozi hivyo? Yaani una vituko sana. Muda wote umenichelewesha kwenda kuletea chakula kwa sababu ndogo tu kama hiyo. Kwako ni ndogo, ila kwangu ni kubwa. Nipe basi steak yangu kabla sijakata moto kwa mara nyingine tena hapa. Sawa, maana usije ukazima tena wewe. I say, Charity alijua kuwa huyo mgonjwa ni chenga sana. Hakuwa na namna zaidi ya kumpa mgonjwa kile alichokitaka. Kwa nini asimpe steak bae wake wakati anampenda jamani?
Charity aliondoka na kwenda kununua chakula. Hakuchukua muda mrefu, alirudi akiwa na mapochopocho kama yote. Mgonjwa aliamshwa kwa ajili ya kula chakula, lakini aligoma kula mwenyewe, alitaka kulishwa. Jamani, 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 kuna watu wanajua kudeka nyie. Hebu mwacheni Heri wa watu wadeke kwa maiwa yake. Na pia Charity wa watu amrishe vinono mgonjwa wake huku akimbembeleza kwa wimbo wa Mbosso na dekezwa. My dear, natamani kumwona mama yangu. Najua amenimisi sana na pia sijui yupo katika hali gani mpaka sasa hivi. Najua kwamba mama yangu anateseka sana kwa ajili yangu. Pole sana mai wangu. Najua jinsi gani unaumia kuhusu mama yako. Bila shaka anaumia sana kuona kwamba umetoweka machoni mwake. Ila muda si mrefu utaruhusiwa na kurudi tena uraiani na tutaenda kumuona mama. Nikwambie kitu dia? Ya, niambie baba. Nakupenda sana. Naomba usisahau hilo. Na katika maisha yangu nimekutana na warembo wengi sana ambao wengi wao walitamani kuwa na mimi, lakini hakuna hata mmoja ambaye alibahatika kuziteka hisia zangu. Charity, siku zote nilikuwa namsubiri mwanamke aliyethibitishwa katika maisha yangu. Mwanamke ambaye ni hatima yangu. Mwanamke ambaye sitaweza kuishi bila yeye. Na sio mwanamke wa kuishi naye. Na huyo mwanamke ndio wewe hapa. Heri, asante kwa kunipenda. Kwa hakika upendo wako nimeuona. Naomba usije kunisaliti. Usisubutu kunichanganya na wanawake wengine. Kamwe sitokusamehe kwa kosa la kunichiti. Nimeamua kukupa moyo wangu Heri. Mimi ni samaki niliyeamua kuzama katika bahari ya penzi lako Heri. Tafadhali usije kumwagia petroli katika maji ya bahari hiyo, kwani nitaangamia mazima. Hapo chacha, mambo yanazidi kuwa makubwa. Penzi ni shata shata. Wenye timu zao wajinyonge, mimi nipo zangu na timu HC, yani Heri and Charity. Nyie wenye timu ya JF kule Jerry na Feti mnaendeleaje huko? Hebu mtupe habari tuweze kujua nini kinaendelea. Pande hizo sisi mambo ni moto moto, ni shata shata. Namna hiyo. Wakati wakiendelea kuongea alitokea daktari kisha akahitaji kumfanyia vipimo na kumpa dawa za mchana mgonjwa wetu. Daktari alishangaa na pia alifurahi kuona mgonjwa kazinduka muda mfupi tu, halafu anakula chakula kama sio mgonjwa vile. Vipimo vilichukuliwa na kisha dokta akatoa tamko kwamba kama hali ya mgonjwa ikiendelea kuwa vile, basi baadaye atatolewa kwenye ile wodi ya wagonjwa mahututi na kupelekwa wodi ya wagonjwa wa kawaida. South Africa, shughuli ya mazishi ilimalizika salama nchini Afrika Kusini. Kilichofuata ni suala la ndugu wa marehemu kufuatilia mirathi na kugawana mali. Ukweli ambao hatukujua ni kwamba marehemu alikuwa na watoto wa nje wawili ambao hakuzaa na Bi Justina. Wiki moja ilitosha kwa watoto wa marehemu kugawana mali za baba yao. Kutokana na miradi ambayo aliendesha Mr. Lorenzo, watoto wa marehemu walijikuta na kama bilionea wakiwa na umri mdogo tu. Kilichofuata ni kusubiri siku maalum ambayo Justina na wanawe walipanga kurejea nchini Tanzania, kwani habari za Mr. Lorenzo ziliishia hapo. Hatimaye siku zilisonga na mwezi mmoja ulishakatika. Justina na mwanae walisharejea tayari nchini. Na baada ya kurejea bado aliendelea kuwa na majonzi, kwani ulishapita mwezi mmoja pasipo Heri kuonekana. Hata walipojaribu kufuatilia tukio la mtoto wa Mr. Proceed ambaye alitekwa, walishindwa kupata majibu sahihi kutoka vituo mbalimbali vya polisi. Jerry alikuwa na uchungu mara mbili zaidi, kwani alimpoteza mpaka mwanamke anayempenda. Kwa wakati huo Jerry alikuwa tayari amehitimu chuo na bahati nzuri ni kwamba alikuwa na pesa kama zote. Utamwambia nini Jerry yake? Achana na kuwa young billionaire, pia alikuwa ni PDG. Chezea urisi wewe. Unaambiwa jamaa alikuwa akitumia pesa zake kuwapa vijana ili wamsaidie kumtafuta Charity wake. Piga kelele kwa Jerry yake. Mimi nipo zangu team JC bana. Namaanisha Jerry na Charity. Nani ataibuka kuwa kidedea mshindi wa mwisho wa siku? Kwa sababu wanasemaga maamuzi ya mwisho yapo madhabahuni. Yaani atakayevalisha pete basi huyo ndo mshindi. Maana kuvalishwa pete ni mmoja tu, kipengele kipo ni nani atakayemvalisha pete kati ya H na J. Haya, team JC na team JC, twende sasa tuone mambo yanavyokwenda hapa. Kama ilivyokuwa desturi kwa wanafamilia, huwa wanatuliaga nyumbani siku za Jumamosi wakijaribu kubadilishana mawazo na kupangilia mikakati ya kumtafuta kijana wao. Bana, network ilikuwa isome kabisa kwa Bi Zainabu siku zote.
Ilikuwa ni mishare ya saa 9 alasiri ambapo kikao kilichojumuisha wanafamilia watano kilifanyika katika kibustani kilichopo ndani ya nyumba ya Justina. Waliohudhuria kikao walikuwa ni Bi Justina, Bi Zainab, Jeli, Sheila pamoja na mlinzi wa geti Mr. Onyango. Wakiwa wanapangilia ramani za kumpata kijana wao, ghafla king'ora ama alarm cha getini kilipigwa kumaanisha kwamba kuna mgeni alitakiwa kufunguliwa geti. Ilimbidi Mr. Onyango atekeleze majukumu yake. Chap chap alielekea getini kwa ajili ya kufungua geti. Macho yote ya wanafamilia yalielekea kule getini. Mdau, geti silikafunguliwa bwana. Wewe wewe wewe. Kilichoonekana sasa kwenye macho ya watu unadhani walikiamini. Sasa huyo Jerry angeanzaje kuamini wakati waliokuja pale walikuwa ni wawili? Na kwa nini waje wawili? Ina maana siku zote walikuwa pamoja? Hapana, kwa kweli Jerry alijaribu kupangusa sura na macho yake akiamini labda atakuwa yuko usingizini anaota ile ndoto mbaya na ya kutisha kweli kweli. Lakini bwana, ukweli haukubadilika kwamba hakuwa ndotoni, bali tukio lile lilikuwa ni live mubashara kabisa, tena bila chenga. Yani HD, high definition. Uvumilivu ulimshinda Bi Zainab. Chap chap alitoka kwenye kiti kisha akaenda kumkumbatia mwanae kipenzi na wa pekee kabisa katika dunia hii. Yes, alikuwa ni Heri, ndo aliwasili nyumbani tangu atoweke takriban mwezi mmoja. Lakini pia hakuwa peke yake katika ujio ule, aliongozana na mrembo Charity mpaka mjengoni. Patamu hapo. Mwanangu, ulikuwa wapi siku zote hizo? Unajua kwamba ni jinsi gani ambavyo niliumia kwa kukumbuka babangu? Kwa nini uliamua kunitesa hivyo mwanangu? Kwa nini lakini utakuja kuniua kwa pressure ya mtoto? Ona sasa alivyokuwa na majeraha usoni. Kwa nini lakini wewe mtoto? I say, Bi Zainab aliongea maneno yenye kilio cha furaha ndani yake huku akipapasa sura ya mwanae iliyokuwa na majeraha yaliyokuwa yamefungwa kwa plasta. Heri hakuweza kuzungumza chochote kwa wakati ule zaidi ya kusubiri apate nafasi nzuri ili aeleze kila kitu. Heri na Charity walikaribishwa kwenye kile kibustani kwa ajili ya kujiunga na wanafamilia wenzao. Wote walionekana kufurahia ujio wa wageni wale isipokuwa Jerry tu ndio hakuonesha kufurahia. Kitu kilichomfanya akose kufurahi ni kumwona Heri akiwa na Charity pamoja, na mbaya zaidi walionekana kutazamana kwa macho ya mahaba. Wote kwa pamoja walisalimiana na kilichofuata Heri alianza kusimulia kile kilichotokea tangu siku ile ya mahafali mpaka kufikia siku ile ambayo alirudi pale nyumbani. Vile vile Heri alipewa taarifa ya msiba wa Mr. Lorenzo. Wakati wanaendelea kuongea na stori zao, Mama Jerry akapigilia msumari, aliacha watu midomo wazi na wahusika kukosa majibu sahihi. Ile mtoto na bara sana. Kwa hiyo huyu ndo mkwe wangu au? Maana sio rahisi kwa kukubali kuhatarisha maisha kwa mtu ambaye huna mahusiano naye. Hapo chacha. Kauli hiyo ilikuwa tata sana kuliko kawaida. Vile vile ilikuwa ni tata sana kusikilizika masikioni mwa Jerry na Sheila. Moto unawaka. Yaani mtu anataka kuchomoa betri hapa sasa. Jerry alikuwa hatamani kusikia jibu lisemalo kuwa watu wale ni wapenzi. Vile vile Sheila hakutamani kusikia hilo jibu, maana alikuwa anampenda sana Heri wake. Lakini pia Heri alipata kigumizi kwenye swali la kutoa jibu sahihi la swali lile. Akiwa anaendelea kuweweseka kwenye kujibu swali lile, Bi Zainab naye akashindilia zaidi ule msumari akimtaka Heri wake aweke wazi kuhusu Charity. Heri aliumiza kichwa kwa sekunde chache kabla ya kutoa jibu sahihi. Endapo nikisema sina mahusiano naye, si nitaonekana mpumbavu kujitoa sadaka kisa mwanamke wa watu wengine? Lakini pia kama nitakubali kuwa ni mpenzi wangu, je, Sheila atajisikiaje? Na vipi kuhusu Jerry, atafurahia au? Na vipi kuhusu Charity mwenyewe, atafurahi kumtambulisha ghafla hivyo? Hayo yalikuwa ni mawazo ya Heri ambayo yalikosa majibu. Alichokifanya Heri ni kumtazama Charity, na baada ya kumtazama alikutana na macho ya Charity ambayo yalikuwa yanamtazama. Uzuri ni kwamba mwezi mmoja wa ukaribu kati ya Heri na Charity ulitosha kwa wawili hao kufundishana mawasiliano ya ishara ambayo mtu yoyote asingeweza kuelewa. Kwa kuwa Heri hakujua kitu cha kuwajibu wazazi wake kuhusu Charity, hivyo akaona ni vyema kumshirikisha Charity kwenye swala lile. Alitumia ishara ya kupepesa macho mara mbili na kisha akashika sikio lake. Baada ya kufanya hivyo, Charity alielewa kile alichokimaanisha Heri. Chap chap Charity akakoa mara moja tu, na hapo Heri akapata cha kuongea. Jamani, waacheni wapendanao watumie ishara zao jamani, sisi haya hayatuhusu. Tafsiri ya zile ishara ni kwamba Heri alimtaka Charity atoe jibu la ndio au hapana kuhusiana na kuongea ukweli. Charity akajibu ndio, na ndio maana alitoa kikohozi mara moja tu.
Naomba mnisamehe sana wazazi wangu pamoja na ndugu zangu kwa kuwapa hofu na wasiwasi juu ya kupotea kwangu. Ukweli ni kwamba sikuwa na namna zaidi ya kufanya kile ambacho nilichokifanya. Mama, ningewezaje kuvumilia kuona mwanamke wa ndoto zangu anachukuliwa mbele ya macho yangu? Mama pamoja na ndugu zangu. Huyu mwanamke mnayemuona mbele yenu ndo mke wangu mtarajiwa. Nampenda sana huyu mwanamke. Tafadhali naomba mumpokee. Eti nini? We Heri, bila shaka umechanganyikiwa. Hivi Charity umepatwa na nini we mpaka mnaamua kunifanyia hivi mimi? Naomba nieleweke vizuri. Hili swala la Charity kuolewa na Heri haliwezi kubalika kuanzia hapa duniani mpaka huko mbinguni. I say, this is Ebola ungesema brother and sisters. Jerry akaondoka zake kwenye ile bustani na kuelekea ndani kwa hasira ya mwendo kasi. Mwanaume alichafukwa kweli kweli. Kwa nini akubali kumuita shemeji bai wake? Si ulofa huo? We Jerry, Jerry. Mtoto hivi na nini wewe? Hebu rudi kwanza hapa. Bi Justina alijaribu kumrudisha mwanae lakini mdau hakutaka hata kuangalia nyuma. Chezea Jerry wewe. Swala lile lilimshangaza sana Heri. Hakuelewa kwa nini Jerry kachukia utambulisho ule wakati mwanzo alionekana kumruhusu Heri amteke mrembo Charity. Au jamani, alimruhusu Heri amtongoze Charity huku akiamini kwamba Charity asingeweza kumkubali Heri. Kimeumana. Aise, hili swala mlifanyia wadau. Yaani mwanamke anaweza kuwa chochote wakati wowote. Hawatabiliki hao dada zetu wala msiwape dhamana ya kuwabetia hata siku moja. Ona sasa, jamaa yenu Jerry kampa dhamana ya Charity kwa kumbetia. Kilichotokea ameliwa tayari. Kwenye maisha ya kawaida kuna watu wago wanasema kauli hizi, we demu wangu huwezi kumpata hata kama nikikupa namba yake. Wadau, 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 leteni kwangu hizo namba muone. Ala. Sio Heri tu ambaye alistajabu, lakini pia Charity mwenyewe alistajabu kuona rafiki yake Jerry ameongea vitu ambavyo hakuwa na sababu ya msingi kuviongea. Bi Zaina pamoja na Bi Justina walikuwa wanaona mapicha picha tu ambayo hawakuelewa vizuri. Sheila yeye japo aliona mapicha picha, lakini kwa mbali alielewa maana ya maneno ya Jerry, kwani alishaambiwa na Jerry kuwa Charity ndio yake mtarajiwa. Ila cha kushangaza ni kwamba Heri anamtambulisha kwamba ni mpenzi wake. Tatizo hilo. Sheila naye alichukia sana lile swala, hivyo akaondoka zake mpaka chumbani kwake na kisha akaanza kulia. Kwa nini asilie sasa? Yaani mtu umempa uroda, alafu anakuja kutambulisha mpenzi wake mpya. Si ubaguzi huo? Wacheni shehe yake aliye kwa raha zake jamani. Haya baba bwana, noma kweli kweli. Charity hakuwa na imani tena kuendelea kukaa mara pale. Alimwomba Heri amsindikize. Heri hakuwa na sababu ya kumzuia Charity kuondoka, hivyo aliaga kwa wakwe zake na kisha akatoka na Heri mpaka nje ya geti. Heri, kile alichokiongea Jerry umekielewa lakini? Da, naweza kusema kwamba nimeelewa lakini pia sijaelewa. Kwa nini nasema hivyo dia? Nimeelewa kile alichokimaanisha, lakini sijaelewa kwa nini ameongea vile. Naomba nikuulize swali Heri. Okay, niulize tu sijali. Ni hivi, mimi na wewe tulijuana kupitia Jerry. Naomba useme ukweli wako kutoka moyoni. Kwani Jerry alishawahi kukuruhusu ni approach, yani kunitongoza? Ya, nisingekuambia kama nakupenda kama Jerry asingeniruhusu. Ah, sawa. Ila anaonekana hajapenda kabisa yani. Labda nyinyi ni wapenzi wa asili tangu siku nyingi. Hapana, Jerry hajawahi kuwa mpenzi wangu na wala hakuwahi kuniambia kwamba ananipenda. Lakini pia sijawahi kuwa na mpenzi zaidi yako. Basi sawa dia. Naomba ufike salama, tutawasiliana kwenye simu hapo baadaye. Ngoja mimi nikamalizane na hao watu huko ndani. Sawa mai wangu, ila usije ukaniacha kisa vituko na maneno ya Jerry. Nimejikuta na kupenda sana Heri. Wewe ndio usukani wa maisha yangu kwa sasa. Pia mwambie mama nitakuja siku nyingine, hivyo anisamee kwa kuondoka haraka. Kitakachonifanya niache kupenda ni kifo tu, vinginevyo nitakupenda milele. Kama kawaida, mrembo Charity akatoa bonge moja la kisi, achana na lile la matumaini alilopigwa kule kwenye paji la uso, pia sahau lile la upendo lililopigwa shavuni. Hili sasa lilikuwa ni lile la mahabbat linalopigwa mdomoni moja kwa moja. Kule India wanaitaga muhabbatenga. Tamchezo nini wewe? Wacheni wapendanao wapeane mahaba, ni uwe ni garagaze, ni chafue, ni chakaze, ni uwe kabisa, nimalize, nipoteze kwa asidi. Heri alirudi ndani kisha akaenda chumbani kwa mama yake moja kwa moja, kwani wakati ule watu walitawanyika pale kwenye bustani.
Alipoingia aliweza kumkuta mama yake Bi Zainab akiwa kwenye dimbwi la mawazo. Heri alipiga magoti na kuanza kuomba msamaha kwa mama yake kwani alimtia hofu sana kutokana na kupotea kwake. Bi Zainab alimsamehe mwanaye kisha akamsisitiza kwamba asisubutu kurudia tena kwani atakuja kumua mama yake kwa mapresha. Lakini sio hivyo tu, Bi Zainab alimchimbua Heri kuhusiana na mrembo Charity, lakini pia alitaka kujua ni kwa nini Jerry kachukia lile swala. Au umempokonya mwenzako mchumba? Hapana mama, siwezi kufanya hivyo. Jerry ndugu yangu na pia ni rafiki yangu, kwa nini mfanyie unyama kiasi hiko? Sasa mwanangu, mbona mwenzako kaongea vibaya sana, inaonyesha kwamba yule binti ni mpenzi wake? Sio hivyo mama. Jerry hajawahi kumtamkia yule mwanamke kwamba anampenda, na pia Jerry mwenyewe ndo aliniruhusu kwamba mimi nimpende yule mwanamke. Sawa, ila jitahidi uongee na mwenzako sasa hivi ili mmalize tofauti zenu. Sawa mama, lakini nitakuisha hilo. Najua kwamba ananitania tu yule. Heri alitoka chumbani kwa mama yake kisha akaelekea katika chumba ambacho alikuwa analala pamoja na Jerry. Alipofika tu alimkuta Jerry kachafukwa ile mbaya. Chumba kilivurugika mno, vitu vya Heri vilikuwa vimemwagwa chini hovyo hovyo. Heri alizidi kushangaa na hapo akaamini kwamba jamaa yake alikuwa hatani kabisa yani. Wa Jerry, ndio nini sana unachokifanya kirafiki yangu? Afadhali umekuja. Sikiliza mwanangu, na kuheshimu sana tena sana. Sijawahi kuvunjia heshima, ila kwa hili siwezi kukubali hata kidogo endapo utaendelea, yani kamwe sitokusamehe. Mbona sikuelewi rafiki yangu? Unajifanya unielewe sio? Ngoja sasa nikueleweshe. Ni hivi sasa, ili tuelewane naomba uachane na Charity. Kwa nini niachane na Charity wakati tunapendana? Mnapendana? Wewe unajua kupendana wewe? Sikiliza kwa makini bwege wewe. Charity ni mwanamke ndoto zangu na nilianza kumpenda tangu enzi ya sekondari na hata yeye alikuwa ananipenda. Kama ulikuwa unampenda sasa mbona uliruhusu nimtongoze yule mwanamke? Kwa nini hukuwahi kuniambia kama nampenda? Okay, hilo ndio kosa langu kushindwa kusema ukweli. Ila kwa kuwa umejua sasa, naomba uniachie mwanamke wangu. Kaa mbali naye kabisa, vinginevyo utakuja kulala na njaa hapa mjini. Jerry, Jerry, Jerry. Tatizo umechelewa rafiki yangu. Kama usitegemee kwamba kile kilichotokea kwa Feti miaka kadhaa iliyopita kitakuja kutokea tena kwa Charity. Tayari nilishafungua moyo wangu kwa Charity. Nampenda sana na hata yeye ananipenda sana. Kwa hilo utanisamehe sana rafiki yangu. Eti nini we Fara? Jerry uvumilivu ulimshinda. Alirusha bonge moja la ngumi iliyotoa shavuni kwa Heri. Aise, jamaa yako alitema juisi ya nyanya. Hasira zilimpanda Heri, akatamani kurudisha maumivu kwa Jerry, lakini nafsi ilikataa. Akaona bora amuache bana ni rafiki yake, hivyo hakupenda swala lile livuruge amani ndani ya nyumba. Alichokifanya Heri ni kufuta damu mdomoni kisha akajiweka fiti ili kuongea. Kabla hajaongea chochote, Jerry akaagiza kombora jingine. Heri akalikataa. Alidaka ile ngumi kisha akamsihi Jerry aache ujinga, maana uwezo wa kupigana na Heri hakuwa nao hata kidogo. Wewe mwanangu, hebu acha basi ujinga unaofanya. Nadhani kwamba unajua kabisa kuwa huna ubavu wa kupigana na mimi, kwa hiyo hebu tulia basi. Baada ya kumaliza kuongea vile, Heri akaona bora aondoke zake ili kuepusha shari, maana shetani alikuwa anamnyapia nyapia kwenye kile chumba. Bila kuchelewa akapiga hatua kuelekea mlangoni huku akimwacha Jerry kasimama. Lakini sasa kabla hajashika kitasa cha mlango alishtuka kuvutwa shati lake na kurudishwa nyuma. Heri akaona huyu mdau anamletea mazoea ya kijinga, akaamua kugeuka na bonge moja la ngumi. Wewe unadhani litafika mwilini mwa mlengwa au itakuwaje? Bana, this is BORA ungesema bwana. Tatizo la Jerry hakusema kama anampenda Charity, na mbaya zaidi alimwambia mshikaji mtongoze tu tuone, kwa sababu najua uwezo kampata wewe. Lakini mshikaji kashampata na kashamteka kabisa kuliko hata alivyotekwa na magari na mabunduki. Yaani jamaa kateka moyo kamaliza kabisa, akimwambia fanya hiki demu yuko tayari kufanya. Unataka kujua hiyo ngumi ilitoa wapi, ukutani au ilitoa kwenye sura ya mshikaji? Sasa itamharibu haribu. Jamaa anapigana na risasi sembuse na mshikaji mtoto mchumba tu kabisa huyu Jerry. Timu JC mpo? Timu HC tunaendelea kupambana na kuongoza ligi katika mechi tunaendelea kuicheza mara hapa. Mtatuweza kwa nini? Lakini tatizo linakuja, huyu jamaa ni PDG. Anaongelea kwamba Jerry ni PDG, ni mzee mwenye pesa, ni billionaire, young billionaire. Atapambana kweli na Heri ambaye ni ngumi mkononi? Nani atakayeshinda hii vita? Kama unasikiliza kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, ingia SMX app sasa hivi, mzigo upo full, yani mwanzo mpaka mwisho. Ni full kula burudani. Mimi ni Director Owen, Heshima kwa Silent Killer mwenyewe anaitwa Heri Mpili, jamaa ndo muuaji wa kimya kimya. Na kweli anatushika kinoma. Tukutane katika sehemu ya 11 ya Bora Ungesema.